Bwana wewe wajua. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema,
Inanena mema.
inanena mema,
Inanena mema.
inanena mema,
Damu inanena mema. Damu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema,
Damu ya Yesu inanena mema.
inanena mema,
Inatufufua.
inatufufua,
Inatufufua.
inatufufua.
Oh, damu inatufufua. Damu inatufufua. Unajua ni kwa nini Ezekiel anasema Bwana wewe wajua? Ni kwa sababu yeye kama mwanadamu uwezo wake ulifika mwisho. Inawezekana kabisa mimi na wewe tumefika mwisho. Lakini fikiria, Ezekiel alifufua jeshi kubwa kwa maono, kwa maono, kwa maono, kwa neno la unabii. Nataka nikwambie, vipo vitu vimekwama duniani, vipo vitu vimekwama Tanzania, yapo mambo yamekwama Moshono, yapo mambo yamekwama kwenye ukoo wa kwako, yapo mambo yamekwama kwa marafiki zako. Ni kwa sababu hujasema Bwana wewe wajua, ni kwa sababu hujampa Bwana nguvu ya kutembea pamoja katika kiwango cha kufufua vilivyokufa. Na leo nikwambie kwa maombi ya leo, hebu tembea tembea, mwambie Mungu, ikiwa ulinionyesha mifupa nilinyamaza, lakini leo natabiri juu ya mifupa mikavu, natabiri uzima, ikiwa ni kwa njia ya mtandao, natabiri uzima, ikiwa yupo mgonjwa kitandani, mimi natabiri uzima. Habari ya umbali haisaidii, maana wewe Mungu unaweza. Habari ya nguvu kiasi gani inahitajika, oh, mimi hainisumbui. Habari ya kiwango cha ukavu hainisumbui kabisa, najua ni mifupa mikavu, najua huyu mtu yeye haamini kabisa.
Katika jina la Yesu,
Yes, endelea kuomba mtumishi wa Mungu.
katika jina, katika jina la
Ninajua kabisa huyu mtu hamwabudu Mungu. Ninajua kabisa huyu mgonjwa hajawahi kumwabudu Mungu. Anasema hii mifupa iliuawa. Hii mifupa iliuawa. Oh, iliuawa biashara yako. Iliuawa ile hatima ya kwako. Ni kweli kabisa nyota iliuawa. Anasema iliuawa, lakini kwa neno la Bwana.
Yamanda, ninasikia ndani yangu ya kwamba
Oh, nasikia kuchemka.
mifupa inaweza ikawa ni kampuni ulionayo, mifupa inaweza ikawa ni ndoa ulionayo haina uhai.
Unaweza kuendelea kutabiri tu. Endelea kutabiri tu juu ya mifupa.
Mifupa inaweza ikawa umesoma una cheti lakini hauna kazi, lakini ndani yako hakuna uhai, hauna kazi, ni uhai hakuna. Inaweza ikawa ni kampuni yako, uhai hauna. Unaweza ukawa na biashara lakini ndani yake hakuna uhai. Nasi tunatabiri katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu. Unaweza ukawa na watoto lakini ndani yao hawana pumzi ya uhai.
Mwinjilisti upandie madhabahu.
Katika jina la Yesu ninatabiri, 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 ninatabiri juu ya hiyo elimu, ninatabiri juu ya hiyo elimu, ninatabiri juu ya hiyo ndoa katika jina la Yesu.
Mwinjilisti upandie madhabahu. Oh, endelee kuomba huko moto. Iko nguvu inaendelea kutembea saa hii. Mwinjilisti Yohana panda madhabahuni. Oh, iko nguvu.
Pokea uhai. Tabiri juu ya hiyo ndoa, sema tu pokea uhai
Na hili bonde. Sitakaa tena kwenye hili bonde. Kataa kukaa kwenye hilo bonde. Hilo bonde lililojaa mifupa.
katika jina la Yesu.
Hilo bonde limejaa mifupa.
Niko kwenye bonde la kukata maneno. Hebu tabiri jioni ya leo na mchana huu, tabiri juu ya hiyo ndoa, tabiri juu ya hiyo kampuni. Pokea uhai, ewe mifupa mikavu, pokea uhai, ewe mifupa mikavu, pokea uhai, pokea uhai kwa hao watoto, pokea uhai, pokea uhai kwa vijana, pokea uhai kwa mabinti, pokea uhai,
Watakapofika kwenye mji wao, Yesu Kristo ukatokea uzima.
pokea uhai.
Kristo. Endelea kuitabiria, endelea kuitabiria nafsi yangu, endelea kuitabiria nafsi yangu, endelea kuitabiria mifupa. Rebosha karama yake, rebosha karama yake. Tabiri kwa kinywa chako, tabiri kwa kinywa chako. Naitabiria huduma yangu, naitabiria macho ya kiroho yaliyouawa na zinaa, yaliyouawa na uchawi, yaliyouawa kwa jina la Yesu Kristo, yaliyouawa kwa roho yote, yaliyouawa kwa kiburi, yaliyouawa kwa masengenyo, yaliyouawa na uganga upande wa baba na mama. Rebosha karama yake, kwa jina la Yesu Kristo ninatabiri kwa jina la Yesu, na utabiria ufahamu, na utabiria ujana wangu, na utabiria huduma, na utabiria ndoa yangu, na utabiria Tanzania kutoka kwenye giza, kutoka kwenye giza.
Kwa damu ya Yesu. Vipawa hivyo vipawa vilivyolala, vilivyolala, amuru, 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 amuru.
Rebosha karama yake, rebosha karama yake, naitabiria kazi yangu, naitabiria kazi yangu, naitabiria macho, naitabiria macho, naitabiria macho, naitabiria huduma, naitabiria imani, imani yangu naitabiria, imani yangu naitabiria, imani yangu naitabiria kwa jina la Yesu Kristo, imani yangu naitabiria, nafsi yangu, nafsi yangu naitabiria iliyokuwa mifupa mikavu katika kijiji changu kule nilipozaliwa, naitabiria na kuita, naitabiria na kuita, naitabiria kwa jina la Yesu, nafsi ya Yohana na kutabiria toka huko, na kutabiria toka ulipokuwa umewekwa, na kutabiria kwa jina la Yesu, na kutabiria kwa jina la Yesu, macho ya kiroho, karama ya uombaji iliyokuwa imeibiwa, iliyokuwa imekufa, naitabiria kwa jina la Yesu, naitabiria kwa jina la Yesu.
Tabiri uzima, tabiri uzima, tabiri uzima, tabiri uzima, tabiri uzima juu ya Tanzania, tabiri amani juu ya Tanzania, tabiri upendo juu ya Tanzania. Oh, nisipokuwa na upendo si kitu.
Hata alipokuwa akinena, hata kwa akitoa nabii, akaona mshindo, akaona tetemeko, akaona mshindo. Hata sasa mshindo, hata sasa jeshi kubwa katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho. Oh, kwa jina la Yesu Kristo,
Katika jina la Yesu naangusha kila ngome zilizofanyika kuwa mifupa, naangusha kila ngome
tamka kwa kinywa chako ishara ya kujua ni nabii, ishara ya kujua una mamlaka ndani, jinsi utakavyokuwa ukitamka.
kwa jina la Yesu.
Ezekieli alitamka kwa mamlaka, Ezekieli alifungua kinywa.
Inahitajika nguvu ya Bwana kuiamsha hiyo mifupa, inahitajika nguvu ya Bwana, wala sio sayansi, wala sio sayansi, wala sio kisomo.
Repo shakaramayata, rebo shakaramayata, repo shakaramayata, masea manta, repo shakaramayata, repo shakaramayata, repo shakaramayata, rebo shakaramayata, rebo shakaramayata, kwa jina la Yesu Kristo.
Wasomi wangesema hii mifupa haiwezi kuinuka, lakini Bwana anasema hii mifupa inaweza.
Mamchungaji, mshike mkono dada, tembea naye. Tabiri ya maombi juu yake, tabiri ya maombi juu yake, tabiri ya maombi juu yake, tabiri ya maombi juu yake. Shakarama yatoa, rebo shakarama yata, rebo shakarama yatoa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mshike mkono yule mama pale, tabiri ya maombi, tabiri ya maombi juu ya sifa, tabiri ya maombi, tabiri ya maombi. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, hata nilipokuwa nikitoa unabii, niliona mshindo, niliona tetemeko katika ulimwengu wa roho, niliona tetemeko ulimwengu wa roho. Ninatabiri kwa jina la Yesu, imani iliyokufa, imani iliyokuwa mifupa mikavu, oh, kwa jina la Yesu, macho yaliyoharibika, macho yaliyokufa, ninayatabiria, ninayatabiria. Efeso 1:18, kwa jina la Yesu Kristo, nayatabiria, nayatabiria, nayafumbua kinywa, fumbua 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 kinywa. Kuna uwezo ndani ya kinywa, kuna uwezo ndani ya kinywa.
Usikubali ukawaida, usikubali ukawaida, usikubali ukawaida, usikubali mazoea ya ibada. Nataka nikwambie hii nguvu ni ya Bwana Yesu. Na
Repeshakaramasea, repeshakaramayata, repesharamasekea, repeshakaramayakea, repashekeremaya, repeshakaramatea, repeshakaramayatea, repeshakaramayatea, repeshakaramayetea. Natabiri kwa ulimwengu wa roho, repeshakaramayata, repeshakaramayata, rapasekerea, repeshakaramayata, Isaya reboshaka, repeshakaramayata, naitabiria, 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 nafsi ya Yohana, nafsi ya Yohana, naitabiria, toka kwenye miungu, toka kwenye madhabahu, madhabahu zozote, toka, toka, nakutabiria, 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 nakutabiria kwa jina la Yesu, nakutabiria, tabiria, tabiria, tabiria imani yako, itabirie, itabirie.
mifupa inakusubiri wewe, mifupa inakusubiri. Tabiri juu ya hiyo mifupa, tabiri, tabiri, tabiri. Oh, na nguvu ya kuomba, nguvu ya kuomba ndani yako, nguvu ya kuomba ndani yako, nguvu ya kuhubiri Injili, nguvu ya ushuhuda ndani yako, nguvu ya ushuhuda ndani yako. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana.
Kipawa mtumishi, nataka kwa dakika chache, vipawa vilivyouawa tunatabiri kufufuliwa sahihi. Kipawa cha mtu kilichouawa katika jina la Yesu. Wako waimbaji wakubwa, lakini vipawa vyao vimeuawa katika
Mama Shabareka, kwa jina la Oh, kwa jina la Yesu Kristo. Rika baba kataka kwa jina la Yesu Kristo.
Roho wa Bwana, Roho wa Bwana analijia, Roho wa Bwana analijia hema hii, Roho wa Bwana analijia hema hii, Roho wa Bwana analijia hema hii, Roho wa Bwana anaachia dini, Bwana anaachia vipawa, Bwana anaachia karama, remesha karama ya tena, hiyo karama, hiyo karama, hiyo karama itembee, ile karama itembee, ile karama ifufuke, ile karama naitabiria, hiyo karama naitabiria, hiyo karama naitabiria, hiyo karama tunaitabiria sasa, tunaitabiria huo uimbaji, huo uimbaji, huo uimbaji, huo uimbaji, na utabiria, na utabiria, na utabiria kuwa jeshi.
Kila kipawa kilichokufa, kila kipawa kilichoanguka. Taa ya wokovu ivae sasa,
Repeshakaramayaka, remeshakaramayaseba, remekaya meshekerebasa, reboshakaramayaka, reposhakaremesea. Roho Mtakatifu uje, Roho Mtakatifu tujie juu yetu, sawa sawa na Yohana 16 mstari wa 13. Yule Roho atakapokuja, yule Roho atakapokuja atawatia kwenye kweli, atawaongoza, atawatia kwenye kweli, atawaongoza. Hizo karama za Roho, zile karama za huduma, zile karama za uombaji.
Asante Roho Mtakatifu.
Endelea kutabiri.
Roho Mtakatifu.
Wewe umepewa mamlaka mwanadamu, itabiria hiyo mifupa. Inawezekana ni ndoa yako. Tabiri, tabiri, tabiri. Sema kwa jina la Yesu, ndoa yangu haitakufa, ndoa yangu haitakufa. Na tabiri, na tabiri, huduma yangu haitakufa kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya maombi iliyopotea kwenye familia, na tabiri, na tabiri, ile nguvu ya upendo, na tabiri, na tabiri.
Na watabiria wazazi wangu, na watabiria roho ya wokovu, ukoo wangu na utabiria kugeuka, na utabiria kumgeukia Yesu, na utabiria kumgeukia Yesu. Wazazi wangu na watabiria wamgeukie Yesu Kristo, familia yangu na utabiria wamgeukie Yesu Kristo, ambao amekuwa mifupa mikavu kwa muda mrefu sana. Marafiki zangu wote niliokuwa nao, natabiri kwa jina la Yesu, roho ya uhai, roho ya kinabii, roho ya kinabii na iamuru Tanzania, roho ya kinabii Tanzania, natabiri Tanzania mpya, natabiri Tanzania mpya, natabiri Tanzania yenye mafanikio, Tanzania yenye nguvu, Tanzania na roho ya Bwana. Natabiri kwa jina la Yesu, pembe nne za dunia, pembe nne za dunia, natabiri kwa jina la Yesu, pembe nne za dunia, natabiri kwa jina la Yesu, pembe nne za dunia, tabiri, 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 tabiri pembe nne, tabiri pembe nne, Yesu.
Natabiri uhai kwenye hiyo nafsi ya huyo kaka hapo Kigoma.
Tabiri, tabiri, tabiri Ramashea rebo shaka
Uhai natabiri uhai hapo Mbeya, natabiri uhai hapo Kigoma, natabiri uhai hapo Shinyanga.
natabiri ndimi za lugha, ndimi za lugha, natabiri ndimi za lugha, natabiri ndimi za kunena, natabiri kwa jina la Yesu, natabiri kwa jina la Yesu, zile ndimi kwa jina la Yesu, zile ndimi kwa jina la Yesu, natabiri zitujie, natabiri zitujie, natabiri zitujie, pembe nne za dunia, na utabirie upepo, na utabirie upepo kama vile Ezekieli alipokuwa akitabiri, na itabiri kwa jina la Yesu, injili ya SFC, natabiri kwa jina la Yesu, kupokelewa na mataifa, kupokelewa na Tanzania, kupokelewa na ulimwengu mzima, kupokelewa yeye shakara. Natabiri sasa, natabiri kwa jina la Yesu, huduma hii ya leo ya kimataifa, natabiri kwa jina la Yesu, inapokelewa, inapokelewa, naitabiria kuenda, naitabiria kuenda, naitabiria mimi kuwa viwango vya juu, kuwa mwezesha kimataifa, najitabiria, naitabiria nyakati ya mwisho, injili tena uwezo, remo shakara.
Hawatakuwepo wanyonge. Tabiri, tabiri, hawatakuwepo wanyonge SFC, hawatakuwepo wanyonge.
Tabiri, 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 endelea kutabiri, endelea kutabiri, endelea kutabiri, endelea kutabiri, endelea kutabiri.
Nakataa juu ya vijana, nakataa unyonge, nakataa unyonge.
Uzima, uzima.
Hebu tabiri, umepewa kinywa chenye mamlaka kubwa ya kutabiri.
Yamayante repo shakaramayata remo shakaramayata repo shakaramayata.
Tusione watu wanyonge, wasifanye wanyonge kwenye hili anga, kwenye huu mtaa.
Endelea kutabiri, usione aibu, usione haya Injili, kwa sababu ni uwezo tuliopewa katika damu, tuliopewa katika Kristo Yesu. Usione haya Injili katika ulimwengu wa roho. Wewe uko live, wewe uko live katika ulimwengu wa roho, unatangaza Kristo. Rebeshe teremayata rebeshaka ramayasaya rebeshaka ramayasaya rebeshaka ramayasaya. Tabiri, tabiri,
Ikiwa ni mnyonge tena, natabiri ushujaa, natabiri nguvu ya ujasiri, natabiri nguvu ya ujasiri, nguvu ya ujasiri, nguvu ya ujasiri.
Naendelea kutabiri mimi, naendelea kujitabiria mimi. Natamani sauti za watu siende viwango vya juu. Natamani mtu atabiri, natamani mtu atabiri. Wewe kama umejiona unafika, hauwezi kutabiri. Kama umejiona umeshafika, hauwezi kutabiri. Mimi bado sijafika.
Mnyonge, nakataa unyonge juu ya ndoa yangu, nakataa udhaifu juu nakataa,
Unyonge, unyonge, unyonge. Nakataa unyonge, nakataa unyonge kwa jina la Yesu Kristo. Ule unyonge hauna mamlaka, ule unyonge hauna mamlaka. Yesu alikuja alidhihirisha, azivunje kazi, azivunje kazi za Ibilisi. Yesu alidhihirishwa kwetu katika jina la Yesu. Yohana wa kwanza 3:8 ya kwamba alikuja alidhihirishwa ili aweze kuzivunja kazi za Ibilisi kwenye biashara zetu, kwenye ndoa zetu, kwenye huduma zetu. Oh, kwa jina la Yesu Kristo, kazi za Ibilisi natabiri vunjika, kazi za Ibilisi natangaza haribika, kazi za Ibilisi ambazo zimeandaliwa Tanzania, haribika kwa neno la Bwana, haribika kwa neno la Bwana, haribika kwa neno la Bwana. Tenguka sasa, tenguka sasa, ile nguvu power ya Roho Mtakatifu ya kutuvusha, ya kutuvusha, ya kutuvusha kwa jina la Yesu Kristo. Ile roho power ya Alfa na Omega, ile nguvu ya Alfa na Omega itembee pamoja nasi.
Naomba tusogee huko mbele, tuinue mikono yetu mbele za Bwana. Hakika huu unabii umetimia.
Kwa damu ya Yesu.
Ile saa niliyokuwa ninaitamani imekaribia.
Oh, ninakushukuru Yesu.
Ile saa ya mashujaa, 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 ile saa ya mashujaa watakaosema hatukubaliani na hali hii ya ukame.
Nena neno ukiweza, nena, endelea kunena, endelea kunena ukiweza, endelea kunena, endelea kunena.
Tunatabiri ukame hautatajwa kwenye familia. Tunatabiri, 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 tunatabiri. Hakutakuwepo na wanyonge, hakutakuwepo na wenye huzuni, hawatakuwepo wenye kuugua. Tabiri, tabiri kwenye familia, tabiri kwenye familia, tabiri kwenye familia, kwa dakika chache, kwenye familia yako, kwenye familia yako.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Wewe uwe shujaa, uwe shujaa.
Osha familia na
Amesema nao watawaka moto pamoja, Bwana Bwana wa wazima.
natabiri, natabiri, natabiri chipukizi, natabiri chipukizi kwa ndugu zangu, natabiri chipukizi kwa ndugu zangu, natabiri chipukizi kwa mjomba zangu, natabiri chipukizi
Ninatabiri, juu ya kaka zangu, natabiri juu ya dada zangu, natabiri juu ya wazazi wangu, juu ya wajomba, juu ya mabinamu, juu ya mashangazi. Hii nguvu iwavae, hii roho iwavae, hii roho ya unabii, hii roho ya unabii, hii roho ya unabii, hii roho ya unabii iwavae. Ah, mimi nasikia ndani yangu, wewe usiwe mnyonge, wewe ni Ezekieli wa sasa hivi. Unaambiwa tabiria hiyo mifupa ikiwa kwenye familia hawapendi kuomba, wewe ndio sababu ya wao kuomba. Wewe ndio sababu. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Mimi sitategemea kama kusanyiko hili watatokea wakina Ezekieli wanne, watatokea wakina Ezekieli saba watakaotabiri juu ya Tanzania. Upepo ulio Tanzania na uwaji ulio Tanzania, tunatangaza uhai kwa jina la Yesu juu ya viongozi, juu ya watekaji walio Tanzania. Ninatabiri mwelekeo wa kutotekwa watu, natabiri kutotekwa watu, natabiri,
Uzima ndani ya Tanzania. Natabiri
natabiri hata kwa wale wauaji, natabiri badiliko. Na nasikia ndani yangu, hebu kwa dakika chache tubadilishe mfumo wa kiutawala ulio ndani ya Tanzania. Hiki kikundi cha utekaji, hiki kikundi cha uuaji, na kigeuza, na kigeuza, na kigeuza. Tabiri, tabiri mwanadamu, tabiri mwanadamu. Hawa wauaji wamepewa roho, ni mifupa mikavu, ni mifupa mikavu, hiyo ni mifupa mikavu, hiyo ni mifupa mikavu, hakuna uhai ndani yao. Ile roho ya uhai iliyopotea kwa watekaji, Sahihi. Roho ya Bwana awavae kwa nguvu. Roho ya Bwana awavae kwa nguvu. Kwa dakika chache.
Katika jina la Yesu Kristo tunatabiri kwa pamoja, tunatabiri kwa ulimwengu wa roho, tunageuza mfumo kwa jina la Yesu. Roho za wanadamu, roho za wanadamu, kwa jina la Yesu.
Geuza, geuza
Roho za Mungu zigeuze mioyo yao, zigeuze mioyo yao. Ile roho ya unyama tunaikataa, ile roho ya unyama tunaikataa. Tunatabiri kwa jina la Yesu, mioyo safi itokee, chipukizi kwao, chipukizi kwao, chipukizi kwao. Natabiri katika Yesu, natabiri katika Yesu, natabiri katika Kristo, katika nchi ya Tanzania wote wanaoishi maombi haya, ninatabiri kwa jina la Yesu, roho zao zigeuzwe, roho zao zigeuzwe, roho ya utu iachie, roho ya utu iachie juu yao kwa uwezo wa Roho ya Bwana, kwa uwezo wa Roho ya Bwana. Hiyo roho ya kiungu inatabiriwa juu yao, inatabiriwa juu yao, inatabiriwa juu yao.
Inua tu mikono yako juu.
Kataa kabisa pombe vipaka.
Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu
Bwana Yesu, ninakushukuru
Kwa sababu nimetabiri juu ya watekaji.
nimetabiri juu ya watekaji. Tanzania haitakuwa na watekaji.
Tanzania haitakuwa na watekaji.
Ninatangaza watekaji wote, watekaji wote, Roho Bwana awaingie kwa nguvu, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, Ninawaona watekaji wakikamatwa na nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana iwavae watekaji wote Tanzania kwa jina la Yesu, Sema roho ya upendo, iwavae wa viongozi wa taifa letu la Tanzania, Roho ya Bwana, roho ya Bwana iwavae wa Tanzania wote.
Ninatangaza watekaji wote, watekaji wote, Roho wa Bwana awaingie kwa nguvu sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Ninawaona watekaji wakikamatwa na nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana iwavae watekaji wote Tanzania kwa jina la Yesu. Roho ya upendo iwavae Viongozi wa taifa letu la Tanzania. Roho ya Bwana, Roho ya Bwana iwavae wa Tanzania Wote.
Ninatabiri roho ya kuchukia mabaya iwavae Watanzania wote kwa pamoja wakatae utekaji kwa pamoja wakatae mabaya.
Ninatabiri ya kuchukia mabaya iwavae Watanzania wote kwa pamoja wakatae Mabaya.
Bado sisikia, inueni mikono yenu juu. Ni saa ya utabiri juu ya Tanzania.
Kwa jina Kwa jina la Yesu.
Sema watekaji wote washindwe kwa jina la Yesu.
Watekaji wote washindwe Kwa jina la Yesu.
Shikanini mikono. Nasikia Tanzania mpya, Tanzania mpya isiyo na utekaji, Tanzania mpya isiyo na chuki, Tanzania mpya isiyo na wivu, Tanzania mpya isiyo na masengenyo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Tanzania isiyo na chuki. Tanzania mpya isiyo na wivu. Tanzania mpya isiyo na masengenyo.
Tunatabiri sawa sawa na neno la Bwana.
Tunatabiri sawa sawa na neno la Bwana.
Mmeshikana mikono, mmeshikana mikono, mmeshikana mikono kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ninawaona Watanzania, ninaona Tanzania ikishikamana.
Naona Watanzania. Naona Tanzania ikishikamana.
Shikamanini kwa nguvu, shikamanini hiyo mikono kwa nguvu.
Oh, kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Ninaiona Tanzania ikiwa imeshikana kwa nguvu, kwa nguvu, kupinga mabaya yanayoendelea.
Ninaiona Tanzania ikiwa imeshikana kwa nguvu, kwa nguvu, kupinga mabaya yanayoendelea.
Ninaiona Tanzania ikishikamana kupinga mabaya, kupinga mabaya, Utekaji umekoma, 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 Ninatabiri Watanzania, Roho ya Bwana wa kutabiri Tanzania mpya iwavae kila mmoja juu ya Tanzania, kila juu ya Tanzania.
Ninaiona Tanzania ikishikamana kupinga mabaya, kupinga mabaya. Utekaji umekoma, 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 umekoma. Ninatabiri Watanzania, Roho ya Bwana ya kutabiri Tanzania mpya iwavae kila mmoja juu ya Tanzania, juu ya Tanzania.
Sema kwa jina la Yesu, Watanzania wote kwa pamoja watabiri Tanzania mpya, Tanzania mpya, Tanzania mpya isiyo na utekaji, isiyo na umwagaji wa damu.
Kwa jina la Yesu. Watanzania wote kwa pamoja watabiri Tanzania mpya, Tanzania mpya, Tanzania mpya isiyo na utekaji, isiyo na umwagaji wa damu.
Sema kwa pamoja, Tanzania italeta badiliko.
Kwa pamoja Tanzania italeta badiliko.
Kwa pamoja, taifa zima likichukia utekaji na utekaji na uuaji na ufisadi na ufisadi, ninatangaza juu ya Tanzania, Roho Bwana awavae Watanzania watakaochukia utekaji, rushwa, Rushwa kwa pamoja tukaitokomeze.
Kwa pamoja, taifa zima likichukia utekaji na utekaji na uuaji na ufisadi na ufisadi, ninatangaza juu ya Tanzania, Roho wa Bwana awavae Watanzania watakaochukia utekaji, rushwa, Rushwa kwa pamoja tukaitokomeze.
Rushwa juu ya Tanzania imekuwa sawa sawa na neno la Bwana, imekuwa.
Rushwa juu ya Tanzania imekuwa sawa sawa na neno la Bwana. Imekuwa.
Ninawaona Watanzania wakishikamana kupinga kila ubaya, kupinga rushwa, kupinga uonevu, kupinga utekaji.
Ninawaona Watanzania wakishikamana kupinga kila ubaya, kupinga rushwa, kupinga uonevu, kupinga utekaji.
Nimetabiri, nimetabiri, na wala hapana atakayebatilisha unabii huu utatimia juu ya Tanzania kwa jina la Yesu.
Nimetabiri, nimetabiri, na wala hapana atakayebatilisha unabii huu utatimia juu ya Tanzania kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Inua mikono yako juu. Baba, ninakushukuru. Nyamaza tu kimya. Inua tu mikono yako, funga macho yako. Baba, ninakushukuru kwa neno la Ezekiel 37. Tumetabiri kama ulivyosema na tumetii kama ulivyosema. Tumetabiri juu ya watekaji Tanzania. Tumetabiri juu ya wala rushwa Tanzania. Tumetabiri juu ya Watanzania kuwa na umoja wa kweli na mshikamano wa kweli kupinga rushwa. Tumetabiri juu ya Tanzania kutokuwa na utekaji kwa pamoja. Watanzania wote tumetabiri, na roho hii imemiminika juu ya nchi ya Tanzania kwa nguvu. Ninaona ikiwafaa vijana, ninaona ikiwafaa wazee. Imekuwa sawasawa na tulivyosema. Kila mmoja akitembea atakuwa anatabiri Tanzania mpya isiyo na rushwa, Tanzania mpya isiyo na utekaji, Tanzania mpya isiyo na uonevu, Tanzania mpya isiyo na uchu wa madaraka, Tanzania mpya isiyo na ubinafsi. Tumetabiri. Nami ninaliombea kusanyiko hili nguvu ya pamoja, nguvu ya kukupenda wewe. Na tumesikia umesema katika neno la wimbo ulio bora 8 kwamba upendo una nguvu kama mauti ilivyo na nguvu. Kwa hiyo hakuna atakayekaa upande wa mauti. Tutakaa ndani ya upendo wenye nguvu ya pamoja kuangusha kuta, tukiisha kujua kwamba upendo unayo nguvu, nasi tunayo nguvu ya kuangusha kuta. Ninalizingira hili kusanyiko kwa ukuta wa moto. Hata tunapotoka hapa, umoja huu usipunguke juu yetu. Hatutanyamaza, hatutatulia hata kesho yetu njema itakapotokea. Nami ninaamini kila mmoja wetu amepokea nguvu, hata hakutatajwa miongoni mwetu atakayekuwa dhaifu wala atakayekiri udhaifu. Ikiwa kuna eneo lolote lililokuwa limemshinda tangu hapo kwanza, ataenda kutabiri kulishinda na ataenda kushinda sawa sawa na ulivyosema. Nami Bwana ninakushukuru kwa ajili ya saa hii na dakika hizi. Tunaomba tunapotoka hapa uende pamoja nasi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Amen. Karibu.
Amen. Shangilia Yesu. Shangilia Yesu Kristo. Ni siku ya kuwa na furaha kubwa. Ni siku ya kuwa na furaha kubwa kwa sababu kinachohitajika ni wewe kutii na kuchukua hatua. Mungu anakusubiri wewe. Neno la Bwana limetusemesha. Hatua unayotakiwa kuchukua ni kulitii neno la Bwana sawa sawa na maagizo yake. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Basi wakati huo tukitoka mtandaoni, ni waage rafiki zetu waliokuwa pamoja nasi kwa njia ya mtandao wa TikTok na mtandao wa YouTube. Tunahitimisha ibada ya siku ya leo. Mungu wetu wa mbinguni na awabariki sana. Msiache kuungana nasi, endeleeni kuwa pamoja nasi siku zote sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Amen.